Angalia watu waliofanikiwa wanavolea watoto wao, utashangaa. Hii ni sehemu ya tatu. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Tuliishia sehemu ya pili, aina 10 ya malezi. Sasa tuendelee na sehemu ya tatu. Msikilizaji, kula chuma hicho. Sasa tuendelee na sehemu ya tatu, lengo tujenge kesho nzuri ya watoto wetu. Tumechoka kuwaita wengine mkuu, bosi, mwamba na watoto wetu wakaitwe mkuu. Allah, chezea nini? Aina ya 11 ya malezi. Wakati familia zilizoendelea zinawalea watoto wao katika mazingira ya umoja na mshikamano ili kukuza jina la ukoo wao. Sisi tunawalea watoto wetu katika mazingira ya kuwarithisha maadui zao. Vitoto vyote unakuta vinamchukia bibi yao mzaa baba kisa tu haelewani na mama yao. Utasikia mie sikanyagi kwa bibi ni mchawi atatua. Watoto wamejazwa sumu hatari, bibi gani ataua wajukuze? Vitoto vingine vinamchukia shangazi yao kwa sababu tu hapatani na mama yao. Mama kawarithisha watoto adui yake. Yaani ule ugomvi wa mawifi wanarithi watoto. Haya sio malezi ya watoto, huu ni ufugaji wa watoto. Mafamilia ya namna hii kaka yao akifa yanakwenda kuuza mali zake na kuacha mke na watoto wa marehemu wakafie mbele. Kwa kweli ni malezi yanayozalisha jamii ya watu wengi pasipo utu. Ni malezi fulani hivi ya kusimulia na kuwajaza watoto wako ubaya wa ndugu zako. Utasikia tuna ndugu wenye uwezo lakini tunasaidiwa na watu baki. Ndugu wenyewe anawasema sasa ukiwaona wamechapwa njaa wakachapika haswa. Hata wewe yawezekana husalimiani na baba zako wadogo kwa sababu tu waligombana na kaka yao ambaye ni baba yako. Wewe naye ni kichefuchefu kabisa. Unarithije adui wa mtu? Tengeneza adui yako, alisema Mzee Jakaya Kikwete. Halafu kwa nyie vijana ambao hamjaingia kwenye ndoa, chukueni hii. Usiingie kwenye ndoa na mtu mwenye ugomvi na ndugu zake, sifafanui. Nenda familia zilizoendelea sana, utakuta wanampaka katiba za familia na koo zinazohamasisha kuwa gundi kwao. Yaani do's na don'ts za familia ziko humo kwenye katiba. Mtoto akizaliwa tu anapewa katiba. Kijana kabla hajaingia kwenye ndoa anampa mchumba wake katiba asome. Akishindwa masharti anatembea mbele. Ni kitu kizuri sana, imagine. Unakutana na kipengele hiki kwenye katiba. Usiingie kwenye ndoa na mzinifu kabla ya ndoa, ukikiuka ulaaniwe. Ndiyo maana watoto wa waliofanikiwa ni wasafi mno, wamejitunza sana. Mtawapaka matope lakini yote ni uongo. Usichanganye na familia limbukeni, maana kuna watu hawaelewi naposema familia zilizofanikiwa sana. Hizi ni zile familia ambazo utajiri wao, umaarufu wao, umaridadi wao, utawala wao na ukubwa wao umekuwepo toka vizazi na vizazi, alianza babu mpaka kitukuu. Usichanganye na hizi familia ambazo kizazi cha kwanza kilikuwa na mafanikio, kilivyotoweka na mafanikio yakatoweka. Vilivyofuatia ni wavuta bangi tupu. Familia ambazo baba akifungua duka anaogopa mwanaye akienda kuuza atamuibia. Matokeo yake dingi yakikata moto kila kitu kinakatika. Inabaki historia, dingi alikuwa na mawe. Aina ya 12 ya malezi. Familia zilizofanikiwa sana zinaongea lugha moja katika imani. Yaani kama ni Wakristo basi kuanzia babu mpaka kitukuu wanapita humo. Kama ni Waislamu ni hivyo hivyo, na ukikuta ni wapagani ni wapagani haswa. Sio mama ananena kwa lugha ya mbinguni, baba ananena kwa lugha ya baa na watoto ananena lugha ya mitaani.
Halafu nategemea jambo jema kutokea kwenye huo mseto. Unachanganya mahindi, mapera na mihogo kwenye chungu kimoja halafu unaita chakula. Utashangaza walaji. Au unakuta baba Muislamu, mama Mkristo, watoto wapinga Kristo. Binti akiolewa na Mkristo sawa, Muislamu amina. Mganga wa kienyeji haleluya. Wazazi hawana habari. Haya ni majanga makubwa katika malezi. Yaani watoto wanakulia katika familia wasiojua washike uelekeo gani. Watoto wa namna hii wazazi wakifa wanauza mali za wazazi. Hawawezi kuziendeleza maana hawako kitu kimoja. Miaka ya 90 wakati wakina Denis Mpagaze wanakuwa kule kwao Kibondo, kulikuwa na familia kama tano tajiri hatari. Familia moja ilimiliki mashine zote za kusaga. Nyingine ilimiliki magari yote mabovu. Nyingine ilimiliki mabucha ya nyama na nyingine ilimiliki uganga wa kienyeji na uchawi. Leo imebaki historia. Watoto na wajukuu zao wanaonekana kama washirikina tu, wanatembelea kucha. Hawa walikosa lugha moja katika imani. Swala la uwiano wa kiimani kati ya baba na mama inasaidia katika malezi, katika utafutaji, katika kipindi kigumu pia. Mfano, migogoro ya kifamilia ni rahisi kusuluhisha kwa watu wenye mtazamo mmoja wa kiimani kuliko wenye mseto wa kiimani. Familia ambayo mume na mke wanafanana imani ni rahisi sana kufanikiwa. Pia ni rahisi kuwa na umoja. Hata watoto wao wanakuwa na umoja. Wakisha kuwa na umoja tayari wana nguvu, maana umoja ni nguvu. Familia yenye umoja wa kiimani itaheshimu utamaduni wa asili zao. Wataheshimu lugha za kwao, chakula, mavazi, mila na desturi, miiko, ngoma na burudani, kwa sababu ni wamoja. Watoto wengi wa siku hizi hawana adabu kwa sababu wazazi wao walikosa adabu kwa imani zao. Wewe kwenu Waislamu, unaoa Mkristo mla kitimoto unategemea nini? Hapo umeleta shida. Mwanzoni huwezi kuiona. Subiri muda usogesogee. Swala hili ukilisema utaonekana unaleta ubaguzi, lakini kwa familia zilizofanikiwa sio ubaguzi. Ni nguzo ya kuendelea kuwa na nguvu ya kifamilia na ukoo. Aina ya 13 ya malezi. Wakati familia zilizoendelea zinawajengea watoto wao utamaduni wa kusoma vitabu, sisi tunawajengea utamaduni wa kula. Katoto kakikataa kula kanatishiwa baba na kuja kukapiga. Ukitaja baba kanakula kweli utadhani kametumwa. Katika kumtumia baba kama mpiga watu wasiopenda kula kuna jenga bifu kati ya mtoto na baba. Siku mtoto akiondoka atamkumbuka baba kama mpiga watu na sio mleta chakula. Kuweni makini wazee wenzangu. Ukiingia vyumba vya watoto wa familia zilizofanikiwa utakuta shelves za vitabu na magazeti, vitoto fulu kujisomea. Ukiingia vyumba vya watoto wetu sasa vimejaa maboksi ya vitu ambavyo havitumiki. Chini ya kitanda kuna majembe, sululu na mabati ya ujenzi. Halafu ni giza nene muda wote utadhani jehanamu, dirisha halifunguki. Zimesimamishwa frame za milango ya ujenzi wa nyumba yenu, yaani tunalea watoto utadhani wafungwa wako selo. Kwa mazingira kama haya huwezi kupata mtoto mwenye mafanikio. Na ikitokea kafanikiwa basi ndo wale wanaibuka na kupotea kama moto wa mabua. Haya tunaita mafanikio ya bahati mbaya. Huwa hayaendi zaidi ya kizazi kimoja. Yanaondoka na aliyebahatika kuyapata. Watu wote waliofanikiwa sana ni wasomi wazuri wa vitabu vinavyoendana na falsafa za familia na koo zao. Hawasomi kila kitabu. Wako too selective, wanasoma kwa lengo la kujiimarisha. Angalizo. Sijasema wote tuwe kama familia zilizofanikiwa, hapana. Hii ni taarifa. Ukiona inafaa chukua, hutaki acha. Sio uanze kuleta ligi hapa na kutupotezea muda, hii sio sheria, okay?
Haya, tuendelee. Aina ya 14 ya malezi. Familia zilizoendelea zinapingana sana na ile kanuni ya zaeni mkaijaze dunia, na badala yake wanazaa kwa mpango. Unakuta mtu ni tajiri, jumba kubwa, watoto wawili wakizidi sana watatu. Wanaamini mtoto ni gharama, kuna kula vizuri, tiba nzuri na elimu nzuri. Sisi tunaamini katika ile falsafa ya zaeni mkaongezeke, maana kila mtoto anakuja na riziki yake. Matokeo yake tunazaa akina Born to Suffer. Yes, wanasafa kwa lishe mbovu, tiba mbovu, pakulala hatari, katoto kakilia sana badala ya kupelekwa check up kanapewa uji mzito, kanalewa kanasinzia. Kengine kanapewa pombe ya kienyeji ikwete. Haka hata ukubwani lazima kasumbue, maana lishe mbovu inaathiri mpaka akili. Haya malezi huyakuti katika familia zilizoendelea. Kule mtoto akiugua watakuja waganga kibao kutibu na kutoa ushauri. Kwa familia zilizoendelea huduma ya mtoto ni zaidi ya kushiba. Sisi tunaamini mtoto akishiba hiyo imeenda. Ameshiba nini haikuhusu. Masuala ya elimu na mavazi sio lazima sana kwa watoto wetu. Mtoto anakuja kukutana na kiatu akiwa shuleni. Katika msoto kama huo unaweza kusema mtoto kaja na riziki. Riziki gani mtoto akiugua unasumbua watu? Riziki gani mtoto anakosa haki zake za kufurahi? Mtoto anataka game, anataka baiskeli, anataka outing akaone wanyama. Sikukuu zote anataka nguo mpya. Unashindwa kumtimizia, unamwambia avumilie. Mtoto avumilie? Amekuwa wewe. Uvumilivu wako umekufikisha wapi sasa? Aina ya 15 ya malezi. Watu waliofanikiwa wana kamsemo ka ajabu sana, kwamba kama unaweza kula chakula peke yako ukashiba, ukaenda outing peke yako ukaenjoy, basi unaweza kufanya makubwa ukiwa peke yako. Wanawalea watoto wao katika maisha kujitenga. Huwaoni mitaani wakirandaranda hovyo kama mbuzi wa kiangazi, hawana marafiki, wana connection tu. Sisi sasa utasikia siwezi kubagua mtu maana atakayenizika simjui. Matokeo yake unajikuta una marafiki wengi kama miguu ya jongoo lakini useless. Jongoo ana miguu mingi lakini hana mbio. Nyoka hana miguu lakini mbio zake ni hatari. Muige nyoka uende haraka. Watoto waliolelewa katika mazingira ya kuna marafiki kibao wa wazazi wao na wao watakuwa na marafiki wengi, hii ni hatari. Vitoto vinakuwa na maanko na maanti wengi mpaka vinashindwa kuelewa ndugu wa baba na mama ni yupi. Hii huikuti kwa watu waliofanikiwa. Hawana marafiki wengi. Marafiki wanakupunguzia spidi. Lugha za marafiki wa kufa na kuzikana huzikuti kwa watu waliofanikiwa. Kule kuna connection na michongo. Mtu mwenye maana kwao ni yule anayempa mchongo. Mchongo kisha kafie mbele. Ni maisha fulani yaliyojaa roho mbaya. Itaendelea katika sehemu ya 4. Kwa sasa changia kazi za Denis Mpagaze kwa kununua vitabu vyake. Kimoja ni shilingi 5,000 soft copy na shilingi 15,000 hard copy. Kwa soft copy piga 0753 66 5484 na kwa hard copy piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra. Cha pili, Wasomi Huru Gerezani. Cha tatu, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. Cha nne, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Cha tano, Fungua Ubongo. Cha sita ni Miamba ya Afrika. Cha saba, Viongozi Walioandika Majina Yao Vibaya. Cha nane, Mbinu 16 Alizotumia Yesu Kutoboa. Cha tisa, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa. Cha 10, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa. Cheers.
Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.